Mtoto wa kike akipata mimba, si ndio? Anatafutwa mtoto wa kiume anawekwa ndani, lakini mtoto wa kike anahamishwa pale na mzazi wake, anapelekwa kwingine, mtoto anaendelea kulelewa pale, mtoto anakuwa yule, baadaye anasoma kule, akishamaliza kesho namkuta labda anaendelea na elimu na ameshakuwa mtu afisa wa serikali na amekuwa mtu mkubwa. Lakini huyu baba ambaye alimpa mimba yule, aidha kwa mtoto wa kike kumrubuni yule kijana, akaingia kwenye mtego ule na akaenda kufungwa. Akasema ni kwa nini? Akauliza swali, hivi kuna mtoto wa kike yeyote yule aliyewahi kupiga kelele huko mkasikia amepiga kelele nabakwa? Kuna mtoto wa kike aliyesikika huko akisema maneno hayo? Wakasema hakuna. Sasa kama hakuna, huyu kwa nini kapata mimba? Mimba kaipata wapi? Tunarudi, anasema ni lazima kuna makubaliano kati ya mtoto wa kike na nani? Na huyo mwanaume. Wangekuwa hakuna makubaliano, hao maafikiano, angepiga kelele na watu wangewahi. Sasa ninarudi kwenu watoto wa kike, ili muweze kusoma ni lazima mshike moja la elimu. Swala la elimu litakuwa ni zuri sana na litawafikisha pazuri. DC wangu hakusita, akasema ili tuweze kukomesha hii inabidi tuanze kuishauri serikali sasa. Ikishafikia hatua hiyo, kwa sababu wote wamekubaliana, yule akipata mimba mwanaume ndani na mwanamke ndani, ile ndio itakuwa dawa nzuri. Mtoto analelewa, lakini unamlea miezi yako mingapi? Mitatu. Baada hapo, kama wafanyakazi wanavyoenda, ukimaliza tu tayari unapelekwa mahakamani, unaendelea na kifungo chako. Ile itatufikisha mahali. Sasa maana yake ni nini? Ninataka kuambia ninyi wanafunzi, mchague moja. Chagueni moja. Mchague elimu.
Tumeweza kupata mafanikio makubwa kwa wasichana wetu wengi kuweza kufanikiwa kwenda masomo ya juu. Na ukiangalia takwimu, hata mtihani wa form 2 wa mwaka 2017 Halmashauri ya Bagamoyo walifanya vizuri sana, na walioongoza ni wasichana. Hicho ni matokeo ambayo tulijivunia sana kuona kwamba sasa tumeweza kufika hatua kubwa sana. Kila mwaka tunatumia wastani wa fedha zipatazo milioni 900 katika mradi huu peke yake, ambao kuweza kuwasaidia wasichana katika njia kuu tatu. Nimesema stadi za maisha, lakini wanapata unasii, elimu ya fedha, lakini pia wasichana kutoka katika mazingira magumu kuwasaidia kupata uniform na sare za shule pamoja na vitu vyote ambavyo vinahitajika kuweza mtoto yule kuweza kwenda shule. Mheshimiwa mgeni.